Uliniita ukaniambia kwamba Ndio ibada ya PhD.
Ilikuwa ibada ya PhD.
Ukaniambia mwaka unaokuja ninakiona kiwanja.
Kwa sababu mwaka unaokuja,
Mwaka unaokuja.
Mwaka unaokuja nunua kiwanja.
Sina hata hela mfukoni.
Una hata hela mfukoni.
Sina hata hela mfukoni.
Lakini una neno la kinabii kwenye moyo.
Na neno la kinabii. Ulivyonipa unabii ukaniambia kuna kazi zinakuja utanunua kiwanja. Kashangaa kazi zikajitokeza tarehe 5 mwezi huu hapa.
Tarehe 5 mwezi wa kwanza.
Nikanunua hicho kiwanja, nimeshakinunua tayari.
Mwaka huu hapa. Woo! Mwaka huu hapa.
Prophet of God.
Mwaka huu ni kazi za hela tu zitaingia kwenye mkono wako.
Nashukuru sana baba.
Kazi za nini?
Za hela.
Kuna kazi za hela ya chakula na kuna kazi za hela ya maendeleo.
Asante sana baba.
Kwako utazipata kazi za maendeleo.
Asante baba.
Unafahamu kazi za maendeleo?
Ndio.
Kazi za maendeleo ni kazi ambazo zina pesa nyingi.
Asante sana baba.
Leta mkono wako ikadhibitike.
Pia nina ushuhuda baba.
Una ushuhuda?
Ndio.
Ehe.
Ilikuwa ibada ya PhD hapo uliniambia kwamba unakiona kiwanja.
Ah, ngoja ngoja. Yaani leo ni unabii na ushuhuda. Simama hapo.
Ilikuwa ibada ya PhD mwezi wa 11 kama tarehe 26 hivi.
Unakumbuka mpaka na tarehe?
Nakumbuka ndio.
Eh?
Uliniita ukaniambia kwamba Ndio ibada ya PhD.
Ilikuwa ibada ya PhD.
Ukaniambia mwaka unaokuja ninakiona kiwanja.
Mwaka unaokuja naona kiwanja.
Mwaka unaokuja ambao ndio huo sasa.
Kwa sababu mwaka unaokuja,
Mwaka unaokuja.
Ukisimama vizuri na mwanamke, Mkaendelea kupendana, Mwaka unaokuja nunua kiwanja.
Ndio baba. Ndio baba. Asante sana baba.
Leta mkono wako.
Baba, nikaona maajabu mengi sana.
Ukaona maajabu?
Ndio ulivyonitamkia hivyo, nikashangaa mtu amenifuata akaniambia, bwana pale kwangu na kiwanja, hauna pesa nikukatie. Akanifanyia mkono hivi, nikukatie. Sina hata hela mfukoni.
Una hata hela mfukoni?
Sina hata hela mfukoni.
Lakini una neno la kinabii kwenye moyo.
Na neno la kinabii.
Woo!
Neno la kinabii ni sheria.
Aha.
Akanichukua na pikipiki tukaenda pale kwenye kiwanja, nikakiangalia. Sina hata hela mfukoni, lakini naangalia kiwanja, akaniambia kiwanja ndo hiki. Nikakiangalia kweli kiwanja ni kizuri, ni hapa hapa mjini. Kiwanja kweli ni kizuri, lakini sina hela. Lakini nikamwambia tu bwana usimwambie mtu mwingine. Mimi nitapambana nitachukua hichi kiwanja. Tukakaa hivyo hivyo, ananisumbua yeye, kama mimi yeye ndo anahitaji sasa mimi nichukue kiwanja, ananisumbua.
Ninaona neema ya biashara.
Ndio baba.
Naona nini?
Neema ya biashara.
Naona nini?
Neema ya biashara.
Kuna kazi utaifanya hapa katikati.
Ndio baba.
Kuna kazi utafanyaje?
Utaifanya hapa katikati.
Utapata hela nyingi.
Nikashangaa kazi zikajitokeza, nikanunua hicho kiwanja, nimeshakinunua tayari.
Mwaka huu hapa. Woo! Mwaka huu hapa.
Prophet of God. You are too much, man of God.
Ngoja.
Senior prophet.
Umenunua tarehe ngapi?
Tarehe 5 mwezi huu hapa.
Tarehe 5 mwezi wa kwanza.
Huu wa kwanza.
Ni kama vile hapa naona wivu na hapa hivi. Hapa wana wivu hao. Hana pesa mkononi. Ana neno la kinabii linalosema kazi zitafunguka na utanunua nini? Neno la kinabii likathibitika tarehe ngapi? Kutokea mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11 tarehe 20 na ngapi?
26.
Ulituma neno lako nipone, wewe ni Bwana. Angalia leo, angalia leo Bwana tena ananituma kwake. Kwa neno angalia sija umeniambia. Kwa neno limeshatokea.
Sijakwambia.
Neno, angalia Bwana ameona neno limeshatokea la kiwanja. Sasa muongezee neno lingine la kujenga.
Oh yes, special prophet. Umeona hiyo?
Sasa neno la kwanza linasema ninaona nini? Kiwanja katika mwaka unaokuja. Kazi zitafunguka na utanunua nini? Kiwanja. Neno wake huko kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sasa angalia, leo Bwana amenituma na sijui kama tayari ilikuwa neno limeshatokea. Leo Bwana amenituma nitamke neno kwamba kazi za nini? Kazi za nini? Za maendeleo. Apate pesa za maendeleo. Kazi ambayo itasababisha nini? Maendeleo. Leta mkono wako.